Akizungumza wakati wa kikao na wanahabari hapa jijini Nairobi hii leo, meneja mkuu wa usimamizi wa majanga wa jiji la Nairobi, Bram Simiyu, amesema kuwa tayari maeneo 463 ambayo yamo katika hatari ya kukumbwa na mafuriko yametambuliwa.
You are aware that His Excellency the Governor launched the Marshall Plan a week or so ago, and central to that Marshall Plan was the deployment of the 3,000 strong, what you're calling the Green Army, that is at the forefront of cleaning our drainage system and managing the garbage collection. That, I think, in a way is central to ensuring that we have free flow of storm water as and when it happens.
Wakati huo huo, serikali imeombwa kubuni mbinu za kuvuna maji ya mvua ya El-Nino hasa katika kaunti kame za Garissa, Lamu, West Pokot, Mandera miongoni mwa zingine ili kukabiliana na athari za kiangazi baada ya mvua.
We need to talk about how to now practically invest water for the region and for the counties. And of course, thereafter also deal with matters drought, which have been really appearing in our regions very frequently.
We stand a better chance of lifting ASAL communities from the morass of deprivation and ever-seeming exclusion, and we can take them to thriving havens that they ought to be.
We are moving, because of climate change, from 3 years of no water at all to what looks like being 3 years of excess water. And we're already looking at how we prepare and respond to the potential disaster.
Katika kaunti ya Kiambu, shilingi milioni 50 zimetengwa kukabiliana na hali za dharura zitakazosababishwa na mvua hiyo katika kaunti hiyo.
We decided 2 weeks ago to, when that was announced, to form a rapid response disaster team ya kurespond kwenye hii mambo ya El-Nino.
Tuko na pumps ambazo zinaweza pump out maji. Kaunti imejipanga vilivyo, iko na pesa wametenga ambayo ni ya kudeal na hizi disasters ambazo zinaweza kuwa related na El-Nino.
Gavana Kimani Wamatangi amesema kuwa kaunti ya Kiambu inashirikiana na kampuni za maji kuchimba na kufukua mitaro.
Hawa wamewekwa kwenye ground kufungua mitaro zote, kupanua zingine, kutafuta mahali kulikuwa culvert ndogo tunaweka zingine kubwa, kuhakikisha kwamba mahali mitaro haijatokea kuelekea mtoni tumepeleka mpaka mtoni, ndio maji ikianguka inaenda. Barabara zote nimeamrisha waziri wetu wa barabara pamoja na chief officer, barabara zote kutoka last week tunafanya kazi ya kuchimba mitaro kando ya barabara zote, ndio maji ikikuja ile barabara tumetengeneza juzi hizi za murram isiwe tena yote inabebwa na maji.
Watu wanaoishi maeneo ambayo hukumbwa na mafuriko wametakiwa kuondoka na pia kuwa makini wakati wa msimu huu wa mvua. Dan Kaburu, K24, Nairobi.